Imeshakuwa ya kulima watu, hasa kwenye maeneo ya mbuga na kwenye maeneo mengine ya vijijini. Katika upande wa wafugaji na wakulima kuna matatizo hayo ambayo ni changamoto katika kijiji hiki.
Changamoto zenyewe zilikuwepo kati ya wafugaji na wakulima, muingiliano huo. Katika kupitia hii tume, wananchi wangu wapatao 4670, kila mmoja atapata kipande ambacho kitakuwa ni sahihi kwa ajili ya matumizi yake.
Katika mkoa wa Shinyanga, wilaya ya Kahama, ambao tumekuja kufanya mpango wa matumizi ya ardhi katika vijiji takriban 20, na kwa sasa tupo katika kijiji kimojawapo ambacho ni kijiji kinachoitwa Itumbo. Lengo kuu la tume ni kwamba kutatua migogoro mbalimbali inayopatikana katika vijiji na pia kuhakikisha kuna matumizi bora ya ardhi katika kila kijiji na kuhakikisha kuna maendeleo.
Migogoro ya ardhi katika vijiji tofauti tofauti ambayo tunakumbana nayo sisi kama Tume ya Taifa ya Mipango ya Ardhi ni wananchi kujigea ardhi au kujimilikisha ardhi kiholela. Lakini kupitia mpango huu hiyo itasaidia kuondoa migogoro katika maeneo hayo. Na pia vile vile tunapoamilikisha hati miliki sasa, kwamba ni ngumu kuingia tena kwenye migogoro kwa sababu kila mtu atakuwa na kipande chake ambacho kinatambulika kisheria.
Hali ya migogoro ya ardhi ilikuwepo. Kwa hiyo tunaamini kwa mpango huu utaenda kusaidia kuipunguza migogoro hiyo kwa kiasi kikubwa sana. Lakini mpango huu pia utasaidia wananchi katika kuinua uchumi wao, kwa sababu watakuwa katika maeneo yao yakiwa yamepangwa vizuri, wataweza kufanya shughuli zao za kihasa za kijamii wakiwa na uhakika kwamba maeneo yao yamepimwa.